Na mtazamaji, baadhi ya Wakenya wanataka utekelezaji wa mtaala wa CBC kusitishwa na wanafunzi kurejelea mtaala wa 8-4-4 ulioboreshwa, huku wengi wakisema kuwa mtaala wa CBC uko sawa japo ni ghali kwa wazazi.
Martin Munene na maoni ya wakazi wa kaunti mbalimbali ambako jopokazi la elimu limezuru.
Huku shughuli ya kupata maoni ya wakazi kuhusu mtaala wa CBC ikiendelea, baadhi ya wakazi wa kaunti ya Bungoma wanataka mtaala huo utupiliwe mbali. Wadau katika sekta ya elimu pia wakidai kuwa gharama ya elimu hii iko juu sana.
Mambo ile iliyokuwa yetu sisi 7 4 3 2 wa improve kwa hiyo. Hii 8-4-4 pia ilikuwa imekwenda kando kidogo. Wa improve kwa ile iliyokuwako mwanzo.
Na mzazi ambaye uchumi umempiga mpaka sasa hawezi kuafford chakula, there's no way atanunua kuku apatie mtoto huyu aniletee shule.
Serikali ikiingilia kati iweze kutoa hela za kugharimia mtaala huu, tutakuwa sawa kabisa kuendeleza katika shule zetu.
Na huko Makueni, Gavana Mutula Kilonzo na aliyekuwa gavana wa kwanza wa kaunti hiyo Profesa Kivutha Kibwana walifika kutoa maoni yao, wakishikilia kuwa japo mtaala huo una manufaa yake, una changamoto nyingi.
Even when you do the CBC and the country is not covered by electricity, I wish you'd go around and look for those famous laptops, famous and infamous. You'll be shocked, most of them are stored.
For even parents themselves to take more responsibility in the education, in the growth of their children.
Huko Nyamira, maswala kuhusu kuwashughulikia wanafunzi wanaoishi na ulemavu yakijitokeza.
Here there is too much assessment and it's very costly to the parents, so we wish and propose that KNEC should provide for the same.
Facilities and infrastructure should enable students or learners with disability access education without restriction and discrimination.
Baadhi ya wadau katika kaunti ya Nyeri wakitaka wanafunzi wa gredi ya 7 katika mtaala wa CBC wasalie katika shule za msingi, wakidai bado ni wachanga mno.
Ni lazima tujadiliane kwa uwazi kama Wakenya gharama ya elimu katika nchi yetu, na ukienda katika basic rights katika katiba yetu ni guaranteed basic right ya mtoto wa Kenya kupata elimu bora kama vile nchi inavyoweza.
This is our proposal. Grade 7, grade 8, grade 9 should be domiciled in primary schools.
Jopo kazi hili lina miezi 6 kukamilisha kazi na kutoa mapendekezo. Martin Munene, Runinga ya Citizen.